Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na tumaini ya kwamba nyote mpo salama na neema ya Kristo iko nanyi popote pale mlipo. Leo nimekuja na title ya jambo ambalo linaendelea kwenye jamii ambayo inasema kwa nini watu wengi wanapasuliwa wakati wa kuzaa hapa Marekani. Kwa nini namba ama idadi kubwa ya watu wanazaa kwa kupasuliwa? Hii inakuwa ni kwa nini? Asilimia kubwa ya wengi haswa wanaotoka Afrika, haijalishi ulikuwa unazaa vizuri huko nyumbani, ulikuwa unazaa yani kwa njia nzuri, kufika hapa USA sasa hivi utakuta umeshapasuliwa mara moja, umeshapasuliwa mara pili. Lakini kwa nini wengi wanapasuliwa? Nianze kusema hivi ya kwamba kupasuliwa inaweza ikatokea, inategemeana na namna ujauzito ulivyokuwa, ama mwanamke njia yake labda imebana, kwa hiyo inatakiwa apitie njia mbadala. Lakini nawahakikishia sio wote ambao mnapitia kisu ama kupasuliwa ambao mngepitia kupasuliwa. Nitaeleza hapa chini, utanielewa vizuri. Sasa kupasuliwa ni njia mojawapo ya kuokoa maisha ya mama na mtoto, ni njia mojawapo ya kuokoa maisha ya mama na mtoto. Lakini kupasuliwa hakutokei tu kwa sababu mwanamke ameenda leba. Kupasuliwa kuna kuwepo na level fulani ambayo wanakuwa tayari wamefahamu kwa hapa haiwezekani. Ila kuna jambo hapa ambalo naomba kwanza niliongee. Watu wengi, dada zetu wengi na watu kadha wa kadha tumewaona wakati ni wajawazito wanakuwa na urafiki na waganga wa kizungu, na kinachonishangaza zaidi ni wao ndo wanapiga simu eti njoo sasa uzae. Wanakuwa na tarehe zao ambazo wao wamepanga, kwa hiyo wanataka zifike zile ambazo wao wamesema, yani uzae tayari. Usipozaa kwa zile tariki na yale masaa, wewe tayari ni kisu. Wanaanza kukushawishi, fanya tufanye hivi, labda hivi, labda hivi, na wanakupa maneno kiasi kwamba unaonekana kwa kweli hapa ni lazima tu nikubali. Lakini nakwambia hata kama hatujaoa, tulisoma mwanamke kabla hujazaa machungu yanakuwepo na mtoto anakuwa ameanza kuteremka. Lakini nyie wengi wenu, asilimia kubwa mnakwenda kuzaa kwa sababu tu dokta alisema tariki fulani, unakwenda kama bado basi wewe ni kisu. Lakini ingekuwa kwamba tunasubiri mpaka ile asili ya Mungu ambayo ameweka, kwa sababu ukweli ni kwamba sio dokta aliye na uwezo wa kusababisha sijui mtu achukue ujauzito, na kama ni Mungu anayesababisha basi wewe jua tu kama Mungu anasababisha basi Mungu pia anajua ufike wapi ili nini kitokee. Sasa wao wanakwambia njoo hospitalini, masaa yako ishafika. Wenyewe ndio wanakupigia simu, unaenda, ukifika tayari kisu. Kwanza nianze kuambia jambo la kwanza, nimetafuta baada ya mtumishi wa Mungu fulani kuniambia jana, nikawa nimefanya utafiti. Dokta yoyote anayekupasua waga analipwa pesa ya ziada nyingi nene kubwa. Kwa hiyo yeye wakati mwingine anapasua kwa sababu ni kasehemu ambako katamwingizia fedha zilizo nyingi zaidi, wewe hujui. Lakini hapa kuna jambo ambalo nataka kwanza nilisome hapa kwenye kitabu cha Kutoka, alafu nitoe maelezo haya. Kutoka 1:7 mpaka 10 anasema hivi: na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ikawa imejaa na wao. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu hawa wa Israeli, watu hawa wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, Na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Sikia haya maneno. Hili jambo liliwahi pia kutokea. Naomba ufahamu jambo la kwanza, mzungu ama Marekani hapendi kuzaa watoto wengi. Ufahamu hivyo, mzungu ama Marekani hapendi kuzaa watoto wengi, anapenda tu kama ni wawili, watatu, wanne, aishie hapo. Sasa nianze kukuonesha hasara za haya mambo, hasara ya kupasuliwa. Nimeshakwambia huko mwanzoni, kupasuliwa ni njia ya kumsaidia mama ambaye ameshindwa kujifungua kwa njia ya kawaida, sio ambaye aliambiwa kwamba hautaweza. Mama mwenyewe anakuwa ana ukweli yeye kwamba hapa nimeshindwa, hapa nimeshindwa, ila wao kuna wanakuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa nikuonyeshe madhara hapa. Dhara la kwanza la mtu kupasuliwa, moja, mwili wako utabaki na madhaifu. Mahali ambapo umepasuliwa apata kuwa kama mahali ambapo papasuliwe. Moja hiyo, mwili utabaki na madhaifu. Kutakuwepo baadhi ya kazi hautakuwa na uwezo wa kufanya kwa sababu ya ule upasuaji. Alafu hapo kuna watu ambao wanajidanganya eti hao upasuaji wa Ulaya, wa Marekani huko tofauti. Ndugu, upasuaji ni upasuaji. Ndio maana ukipigwa sawa sawa mahali ambapo umepasuliwa umeondoka duniani. Sasa dhara la kwanza la kupasuliwa linaacha udhaifu kwenye mwili, linaacha ugonjwa kwenye mwili. Hilo ni la kwanza, yani hautakuwa kama jinsi ulivyokuwa zamani, hautakuwa umekomaa kama ulivyokuwa umekomaa zamani. Hilo ni la kwanza. Dhara la pili, kwa mujibu wa wao waganga wenyewe wanasema ukipasuliwa mara nne mara tatu inategemeana na ngozi yako, unafungiwa uzazi. Hapa ndo hesabu ya kutoka hipo. Mzungu hapendi kuzaa, ila anajua wazi kwamba Mwafrika anapenda kuzaa. Narudia tena, mzungu hapendi kuzaa watoto wengi, ila anajua wazi kwamba Mwafrika unapenda kuzaa. Niambie, mtoto wa kwanza umepitia upasuaji, wa pili umepitia upasuaji, wa tatu upasuaji, wamefunga. Ndio maana kwenye hospitali zao wanakuwa pia wanashauri kufunga uzazi ama kuweka nini vijiti. Wanakuwa wanashauri, unakuta wengine mpaka pesa wanapewa kwa ajili ya hilo. Hawa watu hawapendi watu kuzaa. Hawa watu hawapendi watu kuzaa na kuongezeka. Sasa ukipitia upasuaji mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, wewe jua tu umefungiwa tayari kuzaa. Unakuwa kama wao. Mzungu akizaa sana ameua watoto wanne. Hapo ndo wamezaa sana, iza watano. Sasa wanajua sisi kuzaa kwetu sisi wa Afrika. Sema hivi jamaa inazaa, utafikiri mbwa, utafikiri nguruwe. Sababu Afrika hujaanza kuhesabu nane, aswa wa Kongo, haya hapo bado. Hapo bado kuna sisi na Waarabu, hapo bado. Yaani hapo bado shughuli inaendelea. Sasa wao wanajua kwamba watu wakiendelea kuzaa sana watakuwa wengi, lakini watakuwa wengi wa asili ya wapi? Wengi wa asili ya wapi? Nataka nikwambie, Mwafrika ishi na mzungu unavyojua wewe. Mzungu hajawahi mpenda mtu mweusi. Tunao marafiki wengi by the way, tuna text na wengi by the way. Lakini mimi nakuhakikishia mzungu kwa Mwafrika anakuwa na nyani tu. Sasa inalazimika upasuliwe kwa sababu moja, utakuwa na udhaifu wa mwili, lakini mbili, utakuwa hauna uwezo wa kuzaa sana. Utazaa tu watoto watatu wanne, watakufunga kizazi. Na ukikataa kufungwa kizazi watakwambia utapatwa na madhara hapa. Na ni kweli, ukishapasuliwa mara pili mara tatu, madhara haya yanaanza kutokea. Kufa kuko mbali hivyo, kufa kuko mbali. Kwa hiyo sasa nini kifanyike? Nataka niwaambie hivi. Jambo lolote ngumu uwaga linatakiwa likutane na mtu mgumu. Jambo lolote ambalo watu wa ubishi wanalipeleka linaomba likutane na mtu mwingine mbishi. Wakati mwingine msiwe wa mzungu ndio kila kitu, kwa sababu wamesema mzungu.
Kumbuka, anayesema pale ni dokta, wala sio Mungu. Anayekwambia pasuliwa ni dokta, sio Mungu. Na mwanadamu anaweza akapanga ya kwake, Mungu akapanga ya kwake. Ndio maana hawa wanaweza kukupangia utazaa siku ya posho, siku ya tano unazaa. Wewe utajifungua saa fulani, saa fulani unajifungua. Utakufa kwa sababu wenyewe wanaambianaga, wanajifanyaga kujua. Utakufa wakati fulani, wewe bado. Nimesema haya kwa sababu tume experience mambo mengi. Unakuta kuna binti anakupigia simu. Mie hivi wananiambia mtoto mtumbo hivi na hivi, asema mwe. Hey, wananiambia nifanye hivi, mara bamhamishe kwanza mtoto. Asema mtu wa Mungu. Mimba, mtoto waga anatikisika, mtoto waga yako vyovyote tumboni. Kwa hiyo wewe cha kufanya ni kuendelea tu kumsihi mwenye mbingu na kuangalia, je, kwa kupiga huku kuna niletea mimi madhara. Wakati mwingine mnakwenda kujifungua kwa kupitia kisu kwa sababu za hofu za kipumbavu. Yaani kwa sababu nesi tosha kwa daktari tosha kwambia, wewe lazima ufanye hivi, usipofanya hivi itakuwa hivi. Hapo ndo tayari sitaki kufa, sitaki mtoto wangu afe, sitaki hivi na hivi. Ndugu, wewe subiri wakati ule mtoto ameanza aswa, mtoto ameanza kushuka. Hapo nasikia hapa wakati wowote lolote linatokea. Lakini ungali mbali, hujasikia hata maumivu, kisu. Wenyewe ukipasuliwa kuna pesa wanaingiza. Ukipasuliwa wewe kuna pesa ya ziada wanaingiza. Hasa kwako Mwafrika, wanakuona nyani tu. Ndio maana wengi mnapokwenda ni huko mnapasuliwa. Wengi mnapokwenda mnapasuliwa. Pia ni washauri mabinti. Kuna mabinti ambao wenyewe ni wabishi tu. Ah, sitaki kupoteza mtoto wangu. Sitaki, sitaki. Unajiuliza ushazaa wangapi? Wa kwanza, alafu mbishi. Umezaa mtoto wa kwanza alafu bado ni mbishi. Wakati mwingine Biblia inasema kwamba simameni katika njia kuu mkayaone mapito ya zamani. Mapito ya zamani ni gani? Ndio mama zenu wakwe, ndio mama zenu wao mnaoishi nao. Muulize mama, hapa hivi inakueje? Anasema bado, kama bado ni bado. Ila wengine mnapigiwa simu, njoo sasa hospitalini uzae. Unakwenda bado. Wanakuweka huko muda kadhaa tukupasue. Kwa nini umekawa? Mtoto atachoka mtumbo. Mtoto atafanya nini mtumbo? Mtoto anaweza kuanza kushuka, watu wa Mungu. Anaweza kuanza kushuka. Sasa jambo la kwanza kabisa ambalo la kufanya, tuwe na misimamo. La kwanza ni ujue mzungu sio Mungu, wa kwamba kila alichosema lazima kitimie kwa wakati aliyosema. La kwanza ambalo naomba utambue, mzungu sio Mungu ama dokta sio Mungu. Na sijakwambia sasa upingane nao kwa kila kitu, ila kwa hili muwe makini. Naongea hivi, mzungu sio Mungu wa kusema kwamba amesema hivi lazima litimie. Ni Mungu ndo anapanga kila kitu. Ndio maana hata tariki zao wakikwambia utazaa tariki fulani, wakati mwingine zinapitaga kwa sababu anayepanga sio mzungu, anayepanga ni Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, uwe na misimamo yako binafsi. Wewe ndo unabeba mwili, wewe ndo mwenye mwili, wewe ndo unajua hapa shughuli imekuwepo ama bado. Sasa inatakiwa ufahamu kwamba mpaka mtu apasuliwe, wewe jua tu kuna kitu ambacho kimeshashindikana kabisa, ila wewe ni kufika tu kitandani pale, haya operation inaanza. Sio hivyo, hayafanyikagi hivyo. Na kama mpaka wanatufanyia hivyo ni kwa sababu moja, utakuwa na madhaifu kwenye mwili wako, hautazaa sana. La pili, hautazaa sana. Na la tatu, wanakupatia pesa. Hii hapa niongee wakati nakwenda kumaliza. Sababu inayosababisha Waafrika wengi tupasuliwe, wanawake wengi mpasuliwe wakati wa kuzaa. Jambo la kwanza kabisa ni kwa sababu wanakutengenezea madhara kwenye mwili wako, wanakutengenezea madhaifu kwenye mwili wako, kwa sababu ukishapasuliwa ni tofauti sana na asiyepasuliwa, utakuwa tayari umeingiza madhaifu. Sababu ya pili ya nyie kupasuliwa pasuliwa sana, ya pili kabisa ni kwa sababu ipo hesabu ya nyie kutokuzaa sana. Kumbuka, ukipasuliwa zaidi ya mara tatu mara nne, wanakufunga uzazi, wanakwambia una madhara yanatokea nini. Na mzungu asili yake hapendi kuzaa sana, kwa hiyo anataka wewe usizae sana ili usiwe na ongezeko kuliko yeye. Na jambo la tatu ni kwa sababu wanaopasua, yule dokta yule anayekuwa kwenye zamu Anapata pesa kupitia wewe, analipwa pesa ya ziada kupitia wewe, na ndio maana haoni shida ya kukupasua. Na ndio maana naomba niwashauri mabinti, wakati mwingine kama hujajisikia maumivu ya kujifungua usikubali kupasuliwa. Wengi wenu mnapasuliwa, lakini msingelipasuliwa. Mungu akusaidie kwa haya uweze kuyaelewa zaidi. Kristo asimame nawe. Amen.